Kwingineko ni kwamba wakulima wa kahawa chini ya ushirika wa Inoi katika eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, kaunti ya Kirinyaga, wamenufaika na mafunzo ya kilimo hai yanayolenga kupunguza matumizi ya pembejeo za viwandani na kukuza uzalishaji endelevu wa kahawa. Wakulima zaidi ya 100 wamepokea mafunzo kutoka kwa watafiti wa taasisi ya utafiti wa kahawa kuhusu njia bora za uzalishaji endelevu, ambapo mratibu wa Rainforest Alliance Daniel Mwangi amesema mpango huo wa miaka 3 unalenga kuimarisha matumizi salama ya kemikali na kuhifadhi afya ya udongo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Inoi Felix Mwai amesema mafunzo hayo yatawasaidia wakulima kutumia teknolojia za kisasa na kulinda afya zao.
In the month of August, we've been able to train 100 lead farmers who were trained by researchers from Coffee Research Institute on all aspects of sustainable coffee production. And this is where we are addressing issues to do with safe use of agrochemicals, and more so to ensure that they adopt regenerative and climate smart agriculture, because we want them to reduce that use of synthetic fertilizers. A 3-year project, it is a scale-up of Mount Kenya Sustainable Landscape and Livelihoods Program, a program that we have been implementing within this landscape. In the project, we are focusing on three areas. One is to support farmers by building their capacity to adopt regenerative and climate smart agriculture practices. The other key area we are focusing on is on strengthening the coffee business, and that's why we have farmers here to know how to meet the market requirements so that their coffee is able to be competitive.
Dangers of use of banned agrochemicals, knowing that coffee is food. Coffee is taken as food because we drink coffee, and the Rainforest Alliance coming in, they ensure that there is no danger with the consumers of coffee. They ensure that they teach us on the safe agrochemicals and even how